Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mganga mkuu wa hospitali yetu hii ya rufaa Dr. Kiwelu, mwenyekiti wa taasisi ya Ilala Society, katibu wa Chama cha Mapinduzi tawi la Kasulu, madokta wote na uongozi wa hospitali hii ya Amana, lakini vile vile wanakikundi wa taasisi ya Ilala Society, ukimjumuisha na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Sharifu Shamba, itifaki ikizingatiwa. Asalamu alaykum. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Awali ya yote, kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupa nguvu na afya ya kuweza kushiriki katika tukio hili. Leo ni matukio mawili kwa wakati mmoja. Tukio la kwanza ni kukabidhi vifaa tiba kutoka kwa Ilala Society, lakini tukio la pili ni la uzinduzi wa taasisi hii ya Ilala Society. Kwangu mimi kama mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata Ilala, kwa maana diwani wa kata Ilala, nimefarijika kuwa mgeni rasmi katika matukio haya mawili makubwa. Nasema makubwa kwa sababu ni ya msingi na hasa kutokana na mazingira ya hospitali yetu ya Amana. Hospitali yetu ya Amana kila kukicha inazidi kukua, na tunaamini baada ya muda si mrefu, kutokana na uongozi thabiti wa Dr. Kiwelu, hospitali hii itakuwa miongoni mwa hospitali kubwa si tu Dar es Salaam, Tanzania kwa ujumla. Tunaona namna gani huduma zinazotolewa hapa, lakini tunaona viongozi wa hospitali hii kwa maana dokta anapopambana kuhakikisha anatafuta wadau sehemu mbalimbali ili kuja kuweka mazingira safi na sahihi katika kutoa huduma ndani ya hospitali yetu hii ya Amana. Na katika hilo amekuwa achagui abagui. Wakati mwingine wapo watu wanaotafuta misaada ama usaidizi wa jambo lao kwa aina ya watu fulani. Na napozungumzia watu wa aina fulani, watu wengi tunaamini watu wanaoweza kutoa misaada ni watu wenye uwezo wa kiuchumi kwa maana ya kipato. Lakini uongozi wa hospitali hii ya Amana wao waliangalia hilo, wanaangalia ni namna gani ama jamii yetu hii iliyotuzunguka inaweza kutusaidia ili kuweza kufikia malengo ya hospitali. Taasisi hii ni changa, imekuja kuja kuangalia nini kinachohitajika katika hospitali hii bila ya kujali kwamba uwezo wao, hali yao ikoje. Waliwapa majukumu na leo hii majukumu haya kwa asilimia fulani yamekuja kutekelezeka hapa dhahiri shahiri. Hii ni kuonyesha kwamba kuna muunganiko mzuri kati ya uongozi wa hospitali lakini na jamii iliyozunguka. Kwa hiyo niwapongeze sana, niwapongeze uongozi wa hospitali, lakini vile vile niipongeze taasisi ya Ilala Society kwa namna ambavyo wamepokea kile ambacho kilichowasilishwa kutoka kwa uongozi wa hospitali na leo kuja kukifanya kwa vitendo. Leo hii nimekuja kama diwani, lakini wakati mwingine nimekuja kama mwakilishi wa mheshimiwa mbunge. Niliwasiliana na mheshimiwa mbunge juu ya uwepo wake katika tukio hili la leo, akaniomba kwamba nimwakilishe pia japo kwa kusikiliza kile kinachoendelea katika tukio hili, na akirudi nikutane naye kwa ajili ya kumwasilishia taarifa kama msaidizi wake, kama kiongozi mwenzake ambaye anasimamia kata hii ya Ilala ambapo ndo hospitali ya Amana ilipo. Kwa hiyo nimesikiliza risala, pamoja na kwamba vijana wamefanya walichokifanya, bado sisi kama viongozi tunao wajibu wa kuona yale vijana wetu hawa ambao hawakuweza kuyafanikisha, sisi kama viongozi kuyachukua na mwisho wa siku kwenda kuyafanikisha, ili zile changamoto ndogo ndogo ambazo zinawezekana kutatulika kwa haraka ziweze kutatulika. Kwa hiyo ni kuahidi mganga mkuu kwa niaba ya vijana hao Ilala Society kwamba tutakaa na mbunge kuangalia yale ambayo waliyosema ambayo hayakukamilika.
Hilo jukumu, basi sisi kama viongozi tuangalie namna gani ya kwenda kusaidiana na hawa vijana kukamilisha vile vifaa ambavyo vinahitajika. Lakini pamoja na hayo, niendelee kuwahusia kwamba hii hospitali yetu leo hii imeanza, lakini pindi mtakapoendelea kupata fursa na kutambulika katika jamii zaidi na kuweza kupata misaada mbalimbali itakayoweza kuja kusaidia katika hospitali yetu hii, basi ni vyema kufanya hivyo, kwa sababu tunaamini wengi wenu mna upendo, mnaguswa, lakini vile vile hospitali hii pamoja na kuwahudumia watu wengi ndani ya Tanzania, asilimia kubwa pia wakazi sisi wa kata ya Ilala tunaitegemea kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo tunapokuja kuwekeza katika hospitali hii, basi tunakuja kuwekeza kwa ajili ya afya zetu, ndugu zetu, wazazi wetu na jamaa zetu. Kwa hiyo mimi binafsi niwashukuru na kuwapongeza sana kwa kazi hii kubwa mnayoifanya. Kwa nisiwe na maneno mengi sana ya kusema, kikubwa tu nimefarijika kuona uongozi ulivyowapokea, lakini pia na mimi kama mgeni rasmi, namna ambavyo nimeshuhudia haya matukio, nimeona namna gani vijana wamejipanga, lakini hospitali ya Amana pia imejipanga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba baadhi ya mambo yanakwenda vile ambavyo inavyotakiwa. Kwa hiyo mganga mkuu wa mtaa, ndugu yangu, kakaangu Kiwevu, Mwenyezi Mungu akujalie kila la heri wewe na wenzako wote, endelee kupambana na sisi kama viongozi wa serikali kuwepo ndani ya kata Ilala, jimbo pamoja na taifa, tutaendelea kuunga mkono juhudi zinazofanywa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika nchi yetu. Dr. anafanya kazi kubwa, Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tuendelee kumuunga mkono, tusimwangushe. Kwa baada ya kusema hayo, niwashukuru sana. Mimi nitamke rasmi kwamba leo hii tarehe 9 mwezi wa kwanza 2025 tunaizindua rasmi taasisi ya Ilala Society katika eneo hili la hospitali.